Mbele za madhabahu yako. Asante Yesu, maana umenitakasa kuanzia utosi mpaka uwayo wa mguu, mawazo yangu, fikra zangu. Ee Bwana Yesu, ninaomba uzitakase ili ninapokuwa pamoja nawe, Ee Bwana Yesu, fikra zangu zikapate kuwa nawe, akili zangu zikapate kuwa nawe. Ee Bwana Yesu, Ee Bwana Yesu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu, karibu Roho Mtakatifu mahala hapa, ututawale, ututawale Yesu, ututawale Yesu, utuongoze Yesu, utuponye Yesu, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, asubuhi ya leo, najiungamanisha na nguvu zako Yesu na neema yako Yesu ikapate kunitunza na kuniokoa kutoka kwenye maangamizi. Asante Yesu. Baba wa mbinguni, naitakasa anga la Mbezi Beach, natakasa ardhi ya Mbezi Beach, natakasa watu wa Mbezi Beach kwa damu yako ya msalabani. Kwenye ardhi hii, kila aliyefanya kitu kilicho kinyume na mapenzi yako, Bwana Yesu, ninaomba Bwana, ninaomba asili ya msamaha, ninaomba Bwana neema ya msamaha, ninaomba neema ya msamaha kwa damu yako ya pale msalabani iliyomwagika ikatununua kwa damu ya thamani. Bwana Yesu, naiachilia damu yako kwenye kila nilipozaliwa. Damu yako Yesu, damu yako Yesu, damu yako Yesu, naiachilia kwenye malango ya kuzaliwa kwangu. Bwana Yesu, kila roho iliyokuwa chafu ikaniingiza kwenye laana, Bwana Yesu, damu yako iliyotoka msalabani ikasema imekwisha, nami naiachilia damu yako kwenye koo zetu zote kwa damu ya Yesu tulizozaliwa, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikaondoshe kila uovu wa shetani unaozuia mimi kutokubarikiwa, kutokufanikiwa, kutokupata maono yangu, kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Karibu Yesu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu. Yesu Kristo, Yesu Kristo, leo najikung'uta kila mavazi, najikung'uta kila uchafu, najikung'uta kila laana kwa damu yako ya pale msalabani. Kila mavazi yaliyo machafu ya kifamilia mimi nayavua kwa jina la Yesu, nayakung'uta kwa jina la Yesu. Kila roho chafu nazikung'uta ndani yangu kwa jina la Yesu. Kila roho za uchawi nazikung'uta kwenye mwili wangu, kwenye nafsi yangu, kwenye akili yangu kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa, kila tabia za ukoo nazikung'uta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila tabia za ulevi nazikung'uta kwa jina la Yesu. Tabia za familia nazikung'uta kwa jina la Yesu. Tabia za kila aina kwa jina la Yesu nazikung'uta kwa jina la Yesu. Tabia za uchawi, tabia za uganga, tabia za uganga, tabia za uchawi nazikung'uta kwenye asili yangu, kwenye roho yangu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, ninakuita Baba wa mbinguni. Nimechoka kuwa na mavumbi haya, nimechoka kukaa na mavumbi, mavumbi ya balaa, mavumbi ya mauti. Yesu Kristo, kuanzia leo ninayakung'uta kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Kila roho za kichawi zilizokaa kama mavumbi nazifuta kwa jina la Yesu. Roho za ukoo, roho za balaa nazikung'uta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za mizimu nazikung'uta kwa jina la Yesu. Roho za mirasi nazikung'uta kwa damu ya Yesu. Roho za jela nazikung'uta kwa jina la Yesu. Roho za kutaabishwa kwenye familia ya baba, kwenye familia ya mama nazikung'uta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu Kristo, karibu ndani yangu. Karibu Yesu moyoni.
Karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu,
Karibu Yesu moyoni mwangu,
karibu Yesu
moyoni mwangu,
karibu,
karibu Yesu
moyoni,
moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu,
karibu Roho ukae moyoni, karibu Roho moyoni mwangu, karibu, karibu Roho moyoni, moyoni mwangu, karibu Roho moyoni,
moyoni mwangu,
karibu,
karibu Roho moyoni mwangu, karibu Roho moyoni mwangu,
moyoni, karibu Yesu, karibu Yesu moyoni,
karibu moyoni mwangu, karibu Yesu
oh, moyoni,
moyoni mwangu, karibu Yesu
karibu Yesu moyoni,
moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yahweh moyoni mwangu, karibu Yahweh moyoni mwangu, karibu Yesu
karibu, karibu moyoni,
moyoni mwangu, karibu Yesu
karibu, oh,
moyoni mwangu,
karibu Yesu,
karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu,
karibu,
karibu Yesu. Hebu mwambie Yesu karibu
moyoni karibu,
mwangu, karibu Yesu
moyoni,
moyoni mwangu,
karibu,
karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu
moyoni, oh, moyoni,
moyoni mwangu, karibu Roho moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu,
karibu Roho, moyoni, karibu, karibu
karibu Yesu moyoni mwangu, karibu Yesu moyoni mwangu.
moyoni,
Ungeweza
Sogea kwenye viti vya mbele, ingempendeza sana Mungu.
Karibu Yesu, moyoni, karibu Yesu, karibu Yesu, moyoni, karibu, karibu Yesu, moyoni, karibu Yesu,
Karibu Yesu,
moyoni, moyoni, karibu,
karibu
Yesu, moyo. Ninanyosha mikono juu nasema karibu,
karibu Yesu,
moyoni mwangu, moyoni, karibu, karibu, moyoni, moyoni, karibu Roho, karibu Roho, moyoni,
mwangu, karibu Yesu, mwangu, moyoni mwangu, karibu Roho,
karibu Roho, karibu moyoni, karibu Roho,
mwangu, karibu Roho, moyoni mwangu, karibu Roho, moyoni mwangu.
moyoni,
Sema maneno haya, sema: Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, ninakuita asubuhi ya leo nikiomba kufanya vita na kila roho ambazo zinanifuatilia kwenye ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, kwa mamlaka ya jina la Yesu nakemea kila roho za udhaifu zinazonifuatilia asubuhi ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila roho zozote zinazonifuatilia asubuhi ya leo kwa mamlaka ya jina la Yesu, nasambaratisha kila roho za uovu zinazonifuatilia majira haya kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Kila roho za uzito zilizokaa ndani yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu nazikemea asubuhi ya leo kwa damu ya Yesu. Siku ambayo imeandaliwa na mashetani naisambaratisha kwa jina la Yesu. Kila mawazo ya shetani kwenye nafsi yangu ninayasambaratisha, nayasambaratisha. Mawazo ya wachawi kwenye moyo wangu nayasambaratisha. Fikra za wachawi nazisambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu nasambaratisha kila nguvu yoyote ile iliyoniataki kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu naisambaratisha kila ataki ya wachawi, ataki ya waganga naisambaratisha, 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 naisambaratisha kwa jina la Yesu. Roho yoyote iliyoelekezwa asubuhi ya leo ili kunivamia mwili wangu, roho yangu, kwa jina la Yesu naisambaratisha, naisambaratisha, naisambaratisha kwa jina la Yesu. Kila roho chafu iliyoelekezwa kufisha mwili wangu kwa jina la Yesu naisambaratisha, naisambaratisha, naisambaratisha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya uchawi iliyotumwa kushindikiza uchovu ndani yangu naikataa, naikataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nashambulia kila roho za wasoma nyota ilizotumwa kunitawala mimi asubuhi ya leo kwa jina la Yesu. Naisambaratisha roho ya uovu, naisambaratisha roho ya giza, naisambaratisha roho ya giza ndani yangu, naisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya uchawi naisambaratisha, roho ya uganga ndani yangu naisambaratisha, inayoleta balaa, inayoleta mikosi kwa jina la Yesu naisambaratisha, naisambaratisha kila aina ya wizi uliofanyika kwenye mwili wangu kwa jina la Yesu nasambaratisha, nasambaratisha kwa jina la Yesu. Kila roho ya uganga iliyoinuka kwa ajili yangu naisambaratisha, Sambaratisha kwa damu ya Yesu. Walioenda kwa wachawi usiku wa leo kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu nasambaratisha nguvu zote za kichawi, nasambaratisha nguvu zote za kichawi zilizotumwa mbele yangu, nyuma yangu, kwa jina la Yesu nasambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waliotoa sadaka za kichawi kwa ajili yangu, kwa jina la Yesu nazisambaratisha, nazisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho zote zilizowekwa kwenye ardhi kwa ajili yangu nasambaratisha. Roho za ukatishwa tamaa, roho za uchawi, roho za ukahaba, kwa jina la Yesu nasambaratisha, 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 nasambaratisha. Roho za magonjwa nazisambaratisha, roho za utasa nazisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho za ukoo, roho za ukoo nasambaratisha. Roho ya ukoo ya baba yangu naisambaratisha, iliyosema kwamba sitaolewa, sitaoa, sitazaa watoto, sitakuwa na biashara. Hiyo roho naisambaratisha, naisambaratisha, naisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila sadaka ya kuzimu iliyotolewa kwa ajili yangu, kwa ajili ya maovu, kwa jina la Yesu naisambaratisha, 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 naisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya upofu, roho ya upofu iliyotokea kwenye familia ya baba, kwa jina la Yesu naisambaratisha, naisambaratisha kwa jina la Yesu. Wewe roho ya aibu uliyetoka kwenye familia na kusambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe roho ya aibu, roho ya aibu, roho ya aibu naisambaratisha kwa familia yangu, kwa watoto wangu, kwa jina la Yesu. Roho yoyote iliyosimama, roho yoyote iliyosimama kwenye familia yangu inayoleta aibu, inayoleta mafarakano, inayoleta magomvi, naisambaratisha, naisambaratisha, naisambaratisha kwa damu ya mwanakondoo, naisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naisambaratisha, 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 naisambaratisha kwa damu ya mwanakondoo. Kila uvuli wa mauti, kila uvuli wa mauti kwenye maisha yangu na usambaratisha. Ewe uvuli wa mauti, ewe uvuli wa mauti, na kusambaratisha uvuli wa mauti na kung'oa ndani yangu. Uvuli wa mauti toka ndani yangu, uvuli wa wachawi toka ndani yangu, uvuli wa waganga toka ndani yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila uvuli, uvuli wa mauti, uvuli wa magonjwa na usambaratisha, na usambaratisha, na usambaratisha. Uvuli wa utasa na usambaratisha, uvuli wa mauti na usambaratisha kwa damu ya mwanakondoo katika jina la Yesu. Ewe uvuli, ewe uvuli wa magonjwa na kung'oa kwa jina la Yesu. Ewe uvuli wa magonjwa na kung'oa kwa jina la Yesu. Ewe uvuli wa magonjwa na kung'oa kwa jina la Yesu. Ewe uvuli wa magonjwa, hebu ng'oa uvuli wa magonjwa uliopandikizwa ndani yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na ng'oa kila uvuli, uvuli wa kuvamiwa na mashetani, uvuli wa kuvamiwa na waganga, uvuli wa kufuatiliwa na majeshi ya pepo wabaya katika jina la Yesu. Na ng'oa kwa jina la Yesu, na ng'oa kwa jina la Yesu, na ng'oa kwa jina la Yesu. Huo uvuli, huo uvuli uliowekwa kwenye tumbo langu, huo uvuli uliowekwa ndani ya watoto wangu, kwa jina la Yesu na ung'oa kwa jina la Yesu, na ung'oa kwa jina la Yesu, na ung'oa kwa jina la Yesu, na ung'oa kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba ya mbinguni litang'olewa. Ewe uvuli wa magonjwa, wewe uvuli wa utasa, ewe uvuli wa magonjwa ya kuchanganyikiwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wewe uvuli wa kutokuolewa na kung'oa kwa jina la Yesu, na kung'oa kwa jina la Yesu, na kung'oa kwa jina la Yesu, na kung'oa kwa jina la Yesu. Ewe uvuli wa kupata mimba na mimba kupotea katika jina la Yesu, na kung'oa kwa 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 jina la Yesu. Ewe uvuli, uvuli wa kupoteza kazi na ung'oa kwa jina la Yesu. Uvuli wa kupoteza ndoa, uvuli wa kupoteza watoto, uvuli wa kuumwa mara kwa mara, kwa mamlaka ya jina la Yesu na ung'oa kwa jina la Yesu. Huo uvuli na ung'oa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Maana imeandikwa, kila pando asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Na ng'oa kila uvuli, uvuli wa magonjwa, uvuli wa mauti, uvuli wa kifo, uvuli wa kila aina kwenye familia ya baba, kwenye familia ya mama, unaonifuatia katika jina la Yesu na uvunja kwa jina la Yesu. Navunja mkataba wa uvuli wa mauti katika jina la Yesu, kiroho, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Walionivalisha uvuli wa mauti juu ya kibali nilicho nacho, juu ya kibali changu, kwa mamlaka ya jina la Yesu na uvunja uvuli, uvuli wa mauti juu ya kibali changu, juu ya hatua zako, vunja kwa damu la kondoo hicho kivuli, huo uvuli uliowekwa mbele yako, unaona giza tu, kila unapokwenda unakataliwa.
Kwa sababu kuna uvuli, uvuli wa mauti juu ya biashara yako haiendi kwa sababu ya huo uvuli, kwa mamlaka ya jina Yesu. Ewe uvuli uliyekaa kwenye hema yangu na kusambaratisha, na kusambaratisha. Ewe uvuli uliyekaa kwa watoto wangu na kusambaratisha. Ewe uvuli uliyekaa kwa mume wangu na kusambaratisha. Wewe umekaa kwa watoto wangu na kusambaratisha. Omba mwenyewe kwa jina la Yesu, shambulia mwenyewe kwa jina la Yesu. Kataa huo uvuli, kataa huo uvuli. Una furaha la ukiwa kanisani, lakini ukirudi nyumbani huna furaha. Kuna uvuli wa mabaya umewekwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe uvuli ulioketi kwenye miguu yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe uvuli, ewe uvuli, uvuli wa kukataliwa kwenye familia, uvuli wa kila aina katika jina la Yesu, na kung'oa kwa jina la Yesu. Uvuli wa mavumbi, uvuli wa mavumbi, uvuli wa mavumbi kwa mamlaka ya jina Yesu. Uvuli wa vifungo vya kiroho kwa mamlaka ya jina Yesu, na ving'oa kwa moto, na visambaratisha, na visambaratisha, na visambaratisha, na visambaratisha vifungo vyote vilivyokuwa kama uvuli kwa watoto wangu, kwenye ndoa yangu, kwenye biashara yangu, kwenye nyumba zangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, na kusambaratisha. Uvuli wa mauti, uvuli wa kansa, uvuli wa operation, uvuli wa operation kwa mamlaka ya jina Yesu, na kusambaratisha, na kusambaratisha, na kusambaratisha, na kusambaratisha, na kusambaratisha, na kusambaratisha, na kusambaratisha kwa mamlaka ya jina Yesu, kwa mamlaka ya jina Yesu. Uvuli, uvuli wa aina yoyote, huo ni mwashela na usambaratisha, huo ni mwashela na ung'oa kwa jina Yesu. Hebu ng'oa huo mwashela kwa mamlaka ya jina Yesu. Huo mwashela uliokaa kama uvuli, uvuli wa kifo, uvuli wa biashara kufa kwa mamlaka ya jina Yesu. Waliosimama wakanena, waliosimama wakasema huyu mtu atakuwa na balaa katika jina la Yesu. Zile balaa zikataa, zile balaa zikataa, ile mikosi naikataa kupitia moto, moto wa Yesu Kristo. Maana imeandikwa neno la Mungu ni moto lao. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kwenye kila uvuli, naachilia moto kwenye kila kansa, naachilia moto kwenye kila mapando walionipandia wachawi kwa damu ya mwanakondoo kwa mamlaka ya jina Yesu. Nahamia kwenye mtaa naoishi kwa mamlaka ya jina Yesu, kwenye ule mtaa naoishi, kila aliyenitembelea usiku wa manane leo naachilia radi juu yake katika jina la Yesu. Naachilia radi aliyenifunga mikono, aliyenifunga moyo, aliyenifunga nafsi, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kila aliyenishikilia, kila aliyenishikilia, iwe makaburini, iwe porini, naachilia moto, naachilia moto kwa mamlaka ya jina la Yesu. Aliyenifunga kupitia kamba, aliyenifunga kupitia hirizi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, zianze kukatika, zianze kukatika kule mahali ambapo wameniweka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto kila mahali ambapo wamenifunga wachawi, wamenifunga waganga, wakanitumikisha kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakwenda kinyume na kamba zenu, nakwenda kinyume na ratiba za wachawi kwa mamlaka ya jina la Yesu. Popote pale waliponifunga, naachilia radi, naachilia radi, naachilia radi, naachilia radi pale ambapo wamenifunga, wakaniweka kwenye milima mikubwa, wakaniweka kwenye maagano ya kuzimu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Iwe ni kuzimu wamenipeleka, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto pale ambapo wamenizika kwa mamlaka ya jina la Yesu, pale ambapo wametaja jina langu kwenye vitabu vyao vya hukumu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nafanya vita, nafanya vita, nafanya vita, naamuru moto, naamuru moto, maana imeandikwa neno lake ni moto lao, nami naachilia moto, naachilia moto. Hiyo ni mizimu iliyonishikilia leo, naamuru acha afya yangu, acha roho yangu, enyi wachawi, acheni roho yangu, acheni nafsi yangu, acheni fikra yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninafungua kila fundo lililofungwa kwenye nafsi yangu. Nafungua kila fundo lililofungwa kwenye akili yangu. Nalifungua kila fundo la waganga wa kienyeji waliofunga nyumba yangu, leo nalifungua hilo fundo la uharibifu kwa jina la Yesu. Ewe fundo funguka, ewe fundo funguka kwa jina la Yesu. Ewe fundo la nywele zangu, ewe fundo la tumbo langu, Leo nalifungua hilo fundo la kishetani lililofungwa kwenye mwili wangu kwa damu ya Yesu. Leo nafungua yoyote yule aliyechukua nywele zangu akapeleka kwenye madhabahu yake, leo nadai kwa damu ya Yesu, na wanyang'anya wapiga mafundo wote kwa damu ya Yesu, wawe mizimu, wawe wachawi, na amuru leo waachie nywele zangu, kibali changu, neema yangu kwa damu ya Yesu. Leo na wanyang'anya akili zangu, destiny yangu, kuanzia sasa na wanyang'anya, na wanyang'anya, na wanyang'anya ufahamu wangu wa kiroho, ufahamu wangu niliyofunga nafsi yangu, nalilipua, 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 nalilipua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, nalipua, nalipua jina la Yesu. Lile hatua mwenyewe kwa damu ya Yesu, nategua, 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 ninategua, nategua fundo la joka, fundo la ukoo kwa damu ya Yesu, nalitegua, nalitegua kwa damu ya Yesu. Fundo la umaskini nalitegua kwa damu ya Yesu. Fundo la umaskini nalitegua, filisiwa nalitegua.